NTV.
Mtazamaji, kamati ya bunge inayoshughulikia afya imekosoa uamuzi wa kufunga shule zinazokabiliwa na matatizo ya maradhi, wakisema kwamba huenda ugonjwa ukasambazwa katika familia za wanafunzi wagonjwa. Na kamati hiyo inasema wanafunzi wa walimu na shule ya upili ya Sacred Heart Mukumu wangelitibiwa wakiwa shuleni, na wamesema hayo wakati mwanafunzi mwingine amefariki katika shule ya upili ya Khasoko, kaunti ya Bungoma. Lois Wangoi na taarifa hiyo.
Wakizungumza katika kaunti ya Mombasa, kamati ya bunge ya masuala ya afya ilisema kwamba uamuzi wa kufunga shule ya upili ya Mukumu Girls unaweza kueneza ugonjwa vijijini.
KEMRI imeenda imechukua samples, na jambo ambalo halikufaa kufanywa ni shule kufungwa. Unajua, unapofunga shule hao watoto wanaenda nyumbani na wanasambaza hiyo ugonjwa.
Lakini matamshi hayo yanaibua utata kwa sababu maradhi yanayotibiwa hayakuwa ya kuambukizana. Aidha, swala kuu la kuangaziwa ni usafi katika mazingira ya shule, kwani waliofariki wanasemekana kuugua ugonjwa wa tumbo. Jumla ya watu wanne akiwemo mwalimu mmoja na wanafunzi watatu wamefariki katika shule ya upili ya Mukumu, ilhali wengine wanaendelea kutibiwa.
Na ukiwa na outbreak ya ugonjwa, jambo la kwanza la kufanya ni kucontain hiyo ugonjwa. Kwa hivyo jambo ambalo angelifanya ni kudeclare hiyo sehemu kuwa ni quarantine na tuweze kuwatibu katika hiyo mazingira bila kusambaza ugonjwa kwa watu wengine.
Kwa mujibu wa gavana wa Kakamega, kuna haja ya uchunguzi wa kina kuthibitisha ugonjwa unaoathiri wanafunzi shuleni, ikizingatiwa kuwa visa vingine viliripotiwa katika kaunti za Meru na Tharaka Nithi.
Of laboratory investigations. Blood samples were taken, stool samples were taken, food samples were also taken. And as at today, what is causing our girls to have those symptoms appears to be contamination from food and water.
Familia ya mwalimu Juliana Mujema wa Mukumu Girls aliyefariki Alhamisi inaomboleza kifo hicho. Marehemu amewaacha mumewe na watoto wawili.
Julia herself rang me and called, "Mama, come on the ground. Things are not good." Left home, immediately came to Mukumu. Got her sleeping on her chair. Very restless, the body pale.
Hayo yakijiri, mwanafunzi mmoja kutoka shule ya upili ya wavulana ya Khasoko, kaunti jirani ya Bungoma, amefariki dunia na kupelekea shule hiyo kufungwa. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo Daniel Masombo, mwanafunzi huyo aliugua na kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya Bungoma wiki jana. Madaktari wamethibitisha mwanafunzi huyo alifariki kwa maradhi ya tumbo.
Kwamba postmortem ilipofanywa imeonyesha kwamba alikuwa na perforation katika utumbo wake, ili ilimletea ugonjwa wa tumbo unaitwa peritonitis, na hiyo ndo chanzo cha kifo chake.
Lois Wangoi, NTV.
Mtazamaji, tukisalia katika masuala ya elimu ni kwamba shule